Napo dalili hizi moja kwa moja fahamu wewe ni mganga, wewe ni mtabibu. Uonapo dalili hizi, basi chukua hatua haraka sana iwezekanavyo, kwani video hii haswa ipo kwa ajili yako kukuzindua wewe ambaye haujifahamu mpaka muda huu, umekuwa ukiteseka ukihangaika. Hakika hilo unalotaka kulifikia, kama una dalili hapa, basi utalisikilizia kwenye TV, utaishia kuliona kwenye TV, hutofikia malengo hata robo. Ikiwa ulishawahi kuota katika ndotoni ama kuona katika ruhya, yani ndoto, maono, ndoto hii ikijirudia mara kwa mara kwa upande wako, basi tambua moja kwa moja, acha unachokifanya, tafuta dawa utibie watu, au shika unachokifanya. Kama ni mwalimu endelea kufundisha, kama ni dereva endelea kuendesha gari, lakini lazima inapotokea dharura ya kitiba uiendee haraka sana. Uache shughuli zako hizo, ulifanye jambo la kitiba, au ufanye vyote kwa pamoja, pasi na kuelemea upande mmoja, pasi na kuegemea upande mmoja. Ama ndoto ya mwanzo ambayo labda ukiiota, tambua moja kwa moja kabisa ya kwamba yatakiwa wewe ufanye shughuli ya uganga. Naam, uonapo mara nyingi katika ndoto yako unaota aliyekuwa unachimba dawa, unaota unachimba dawa, na ndoto hii ikae ikijirudia mara kwa mara, basi tambua wewe ni maalim mtarajiwa. Lakini vile vile uonapo ndotoni unafundisha, uonapo ndotoni unafundisha wanafunzi, tambua wewe una asili ya utabibu katika asili yako. Lakini moja kwa moja uonapo ndotoni unavua samaki au unavua dagaa katika bahar, basi tambua moja kwa moja wewe ni mtabibu, na ndoto hii ikawa ikijirudia mara nyingi katika umri wako na katika usingizi wako, basi tambua ya kwamba wewe pamoja na hilo unalofanya saizi, lakini utabibu si au bahatishi, utabibu haswa ndiyo alufu yako, utabibu haswa ndiyo mudi yako, ndiyo shughuli yako. Lakini moja kwa moja unapo ndoto unamuokoa mtu kwenye maji, anazama katika maji, wewe ukawa unamuokoa kwa kumvuta na kamba au kwa kumvuta na mkono, basi tambua shughuli yako wewe ni vizuri, una asili, una mkono wa dawa. Naposema una mkono wa dawa, jamani, YouTube tunafundisha dawa nyingi, Facebook tunafundishwa dawa nyingi, lakini mbona tunafanya na zitusaidii? Hapana. Kuna watu wana mkono wa dawa, kuna watu wana mdomo wa dawa, na kuna watu wana mkono wa dua. Lakini tunaendelea moja kwa moja. Ndoto nyingine, uonapo ndoto ukiwa watembea juu ya vichwa vya watu, unaota ndoto pengine wafukuziwa, na baada ya hapo ukiwa wafukuziwa ukakimbia ukaenda na ukawa ukipaa ukitembea juu ya vichwa vya watu, basi wewe unapo dalili hii moja kwa moja tambua wewe ni mtabibu, waweza kunipatia dawa mimi na yule na huyu huku hata yule kule, sote tukawa tukikujia na tukawa tukiweza kupona. Lakini dalili nyingine ya moja kwa moja kwamba wewe ni mtabibu, wewe ni mtabibu, kuota kitambaa cheupe, chekundu, cheusi, au kuwaota Waarabu wamevaa kitambaa cheusi, cheupe au chekundu, na wakati wakizungumza na wewe ndevu zao zikawa zinabubujika maji, ndevu zao zikawa zinabubujika maji, na nywele zao zikawa zikibubujika maji, na wakawa na macho yenye kung'aa na wenye tabasamu zuri, au wakawa wakikuangalia wakuchekea, lakini wanakuangalia, basi tambua umekabidhiwa kitabu kizuri cha tiba na waweza ukakitumia, kadhalika tukafaidika jamii kutokana na wewe. Lakini niseme tu kazi hizi si za kupuuzwa. Waweza ukawa zifanya kazi hizi, lakini ukishika na mambo yako mengine kadhalika. Waweza kuwa dereva lakini ukawa alhamdulillah, mtu kwa bana, mimi mgongo wangu umepinduka, ukatoka ukamchukulia majani ukatwanga twanga ukampatia na akawa ni mwenye kufanikiwa. Lakini ukisema uache jambo hili na ushike jambo lako hilo moja kwa moja, basi hutokuja kufikia mafanikio. Wallahi, maisha mazuri utasikilizia bombani, TV nzuri utaiona kwa jirani yako, gari zuri utaliona kwa jirani yako, chakula kizuri utaishia kula hicho hicho cha kubangaiza. Naam.
Lakini dalili nyingine ya kwamba wewe yatakiwa huwe mtabibu ni hii ifuatayo. Dalili hii nao ni haswati yapendeza, kuwa na ruhia, kuwa na ndoto za wazi, kuwa na ndoto za wazi, kuwa na ndoto za wazi. Miongoni mwao kuota unamsomea mtu, kuota unamsomea mtu, kuota unamsomea mtu. Hii ni dalili ya kwamba wewe ni mtabibu. Lakini kuota kitu na kikatokea kweli. Kuna watu ambao wanakuwa na mkono wa dawa na kuna mtu ambaye yukuwa na mdomo wa dawa na mkono wa dawa. Tunasema hawa ni haswati matabibu ambao wanatarajiwa na kutegemewa katika dunia ya leo. Lakini sambamba